Tukio kubwa sana kwa hawa watoto watatu ambao walipata matatizo hapo wakiwa pale kwenye makambi wa Sabato. Ilikuwa ni siku ya juzi, ilikuwa ni tarehe 18 kitu kama hicho. Kwa hiyo tulipata mshtuko mkubwa kwamba tulipewa taarifa kwamba kuna wanafunzi, baadhi ya wanafunzi wako pale wamepata matatizo wakiwa wametengeneza kama makambi ya Wasabato. Makambi yale walikuwa wamekusanyika, tuseme kwamba ni mkusanyiko.
Mashuhuda wa tukio hilo wameeleza kuwa chanzo cha vifo vya watoto hao ni jiko la mkaa ambalo waliliwasha kisha kuingia nalo ndani ya hema ambalo walikuwa wanalitumia kulala katika makambi hayo, ambapo wakiwa ndani walianza kupika uji, ndipo wakapitiwa na usingizi, ambapo hewa chafu iliyotokana na jiko hilo ndiyo iliyosababisha umauti wa watoto hao.
Tatizo ni kwamba walikuwa ndani ya tenti.